Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na sharh ya Shamailu Nabii sallallahu alayhi wasallam, kiwa kwenye hadithi ya 19. Qala Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عبدة الضبي وعلي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي رضي الله عنه إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث بطوله وقال بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين. Tukiwa kutoka kwenye mlango kuelezea alama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo kwenye mgongo wake, na tukasema alama hii ilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kupasuliwa kifua chake sallallahu alaihi wasallam, na alipasuliwa mara kadha, zaidi ya mara tatu sallallahu alaihi wasallam, ndio akatokewa na alama hii kwenye mgongo wake, ikawa ni kama khatam ama alama ya unabii wake sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya ulama waona alizaliwa nayo. Kwa hiyo ilikuwa Ali bin Abi Talib, na hii hadithi tumetangulia kuitaja, lakini hapa ametaja hii mahallu shahid, yani baina katifaihi khatamun nubuwa, baina mabega yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khatam, pete ya ama khatam, alama ya unabii, wa huwa khatamun nabiyyin, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwisho, hitimisho kwa manabii wote, hakuna nabii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi tulibainisha, tukabainisha kwamba ina udhaifu, lakini maana zake zimebebwa na hadithi nyingine sahihi. وقال حدثنا محمد بن بشار يعني بندار قال حدثنا أبو عاصم، أبو عاصم جنا لكن الضحاك بن مخلد النبيل قال حدثنا عزرة بن ثابت الأنصاري هو قال حدثني علباء بن أحمر اليشكري قال حدثني أبو زيد عمرو بن أخطب الأنصاري. أبو زيد أسامة قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم aliniambia siku moja, ya Aba Zaid, ewe Abu Zaid, udnu minni, hebu karibia. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuita kwa kunya ya Aba Zaid, hakumuita ya Amr, amemuita ya Aba Zaid kuonesha lutfu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake. Katika kwa Waarabu kumuita mtu kwa kunya ni heshima kuliko kumuita mtu kwa jina lake. Yani yafaa kama mtu ni mkubwa wako ama ni mtu ana heshima, ni aula umuite kwa kunya, hii ni ihtiram kuliko kumuita mtu kwa jina lake. Na kumuita kwa jina si makosa, lakini sasa huku kwetu hao majina pia yanavyoitwa sasa, Salimu, Muhammadi, basi angalau muite hivyo hivyo Muhammad, lakini huyo Muhammadi sasa Muhammadi vipi? Ni Muhammad, atabadilishwa jina. Sasa aula mtu muite kwa kunia yake. Na kunia mtu aweza kuitwa yoyote hata kama hana mtoto. Si lazima uwe na mtoto ndio uitwe Abu fulan, hata kama huna mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadith kwenye Al-Hakim Al-Mustadrak ya Hakim, na pia kwenye Mu'jam at-Tabarani, na pia kwenye Adabul Mufrad al-Imam al-Bukhari ameitaja, na akaitaja tahta bab al-kunya qabla an yulada lah, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ibn Mas'ud Abu Abdurrahman, na alikuwa hana mtoto. Na pia imekuja kwenye Musnad al-Imam Ahmad hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu sawahibi laha kunyatun ghairi, wenzangu wote wana Waitwa Ummu fulan, Ummu fulan, Ummu fulan, isipokuwa mimi. Aisha yamwambia Mtume, mimi peke yangu ndio naitwa Aisha, wote waitwa Ummu fulan, Ummu fulan. Mtume akamwambia iktani bibniki Abdullah ibn Zubair, basi kuanzia leo utaitwa, jiite kwa kunya ya mwanao Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa nani? Wa Asma binti Abi Bakar, si mtoto wa Aisha. Kwa hiyo akawa Aisha yuitwa Ummu Abdullah, na Aisha hakuzaa mtoto. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha akaitwa Ummu Abdullah mpaka akafariki. Kwa hiyo mtu huitwa kunia hata kama hana mtoto, si lazima uwe una mtoto. Waweza kuitwa Abu fulan na ukawa huna huyo fulan, ni mtarajiwa, ama pia asije ukafanaye hivyo hivyo. Na lakini hii ni kwa Waislamu, kwa sababu kunia ina maana ya ihtiram, heshima. Kimuita mtu kwa kunia ni heshima. Kwa hiyo huwezi kumuita kafiri kwa kunia yake, isipokuwa iwe jina lake lina maana mbaya ama yaenda na kinyume na sheria ama na tauhid. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an akasema tabbat yada Abi Lahab, akamwita kwa kunia Abu Lahab. Kwa nini? Kwa sababu jina lake ni Abdul Uzza. Sana Qur'an imekuja kukarrir tauhid. Sasa akiitwa tabbat yada Abil Uzza, Abdul Uzza, afwan Abdul Uzza, itakuwa imekuja kufanya nini? Imemtaja abd kisha mja wa nani? Wa sanamu. Kwa hiyo alikuwa haitakani kutajwa hili jina lake kwenye kitabu ambacho kimekuja kukarrir nini? Tauhid. Kwa sababu ingekuja Abdul Uzza ni jina la sanamu, yani mja wa sanamu, Uzza ni sanamu. Kwa ndio maana akapewa kunia, Allah akamwita kwa kunia yake kwenye Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nini? Jina lake lina maana ya ushirikina, na kitabu cha Qur'an kimekuja kukarrir tauhid. Kwa hiyo mtu huitwa kwa kunia yake, isipokuwa kufar, ikiwa kuna maslaha kama hayo ndo ataitwa kwa nini? Kwa kunia, lakini asili yake haitwi kwa kunia, huitwa kwa lile jina lake. Na pia imethibiti Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama anavyoeleza Ibrahim an-Nakhai pia kwenye Adab al-Mufrad, alimuita Alqama Abu Shibl. Abu Shibl, na Alqama alikuwa hana mtoto, akamwita Abu Shibl. Kwa hiyo kuita kwa kunia ni katika ihtiram. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahabi Amr ibn Akhtab, akamwambia ya Aba Zaid, akamwita kwa kunia kuonesha heshima na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake. Ya Aba Zaid, ewe Abu Zaid, udnu minni, songea, yani nisogelee, nikaribie. Famsah dhahri, kisha unifute huko mgongoni kwangu. Yani labda alikuwa kuna udharura hisi kitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta mgongoni kwake. Alipokuwa yuwafuta asema famasahtu dhahra fawaqa'at asabi'i ala alkhatam, nikawa nafuta mgongo wake, fawaqa'at asabi'i ala alkhatam, ule vile vidole vangu wakati napangusa nikagusa ile nini, ile khatam, ile alama ya unabii wake sallallahu alayhi wasallam. Qultu wama alkhatam? Ilba huyo ambaye yupokea kwa Amr ibn Akhtab, kwa Abu Zaid. Ilba akamuuliza Abu Zaid, wama alkhatam, khatam ni nini hiyo khatam unayosema ni nini? Qal, akamwambia Amr, sha'aratun mujtami'at, ni vinyele vilivyokusanyika kusanyika, yani niligusa nikapata vinyele vinyele. Kwa hiyo na hii hakuna taarudh baina hii hadithi na hadithi zilizotangulia, yani maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kwenye mgongo wake ile khatam yake ilikuwa ni kinyama kimefura kama ukubwa wa yai la njiwa kama tulivyotangulia kusema, kisha ilikuwa imezungukwa na vijinyelenyele. Sasa hakuona, aligusa. Sasa alipogusa aligusa zile nyele nyele, ndio akamwambia ni sha'aratun mujtami'at. Na pia hapa kuna faida nyingine. Huyu Abu Zaid radhiyallahu anhu imekuja kwenye Musnad al-Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwita alimpangusa kichwa chake na ndevu zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma jammilhu wa adim jamala, Alimshika kichwa na uso na ndevu, kisha akamwombea dua, Allahumma jammilhu, e Mola mfanye mzuri na udumishe uzuri wake. Radiyallahu anhu. Alipoombewa hii dua aliishi zaidi ya miaka 100. Miaka 100 ameshapitisha, na hakuna kwenye nyele zake na ndevu zake nyele nyeupe isipokuwa vindevu vichache, kwa dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa mzuri paka ni mtu mzima, lakini bado amesimama sawa sawa kama kijana mzuri, kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe pia uitaka hii dua? Ipo waitaka. Ibn Majah, hadithi ya Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu amepokea Ibn Majah na wengine katika ashabi sunan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hii dua pia wewe unayo ukiitaka, lakini hii ipo. Mtume asema, nadhara Allahu mra'an, Allah amng'arishe amfanye mzuri mtu ambaye kwamba, ukifuata haya yaliyoko mbele utapata hii dua. Nadhara Allahu mra'an, Allah amng'arishe amfanye mzuri mtu ambaye kwamba sami'a maqalati, atasikia hadithi zangu, atasikia hadithi zangu, fawaaha, akazifahamu, akajifanya bidii kufahamu. Huwezi kufahamu mpaka ukatafuta ilmu. Akazifahamu, faaddaha kama sami'aha, kisha akazifikisha kama alivyozisikia. Kwa hiyo ukifuata hii dua utaipata. Shughulikia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulabu ilm, kwa watafuta ilmu, hii dua unayo. Nenda katafute hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya bidii kwenye kujifundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzifahamu kisha uzifikishe kama ulivyozisikia. Kwa hiyo ukifanya hivi takuwa umepata hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Sufyan ibn Uyayna alikuwa akisema, ma min ahadin yatlubu alhaditha illa wa fi wajhihi nadra, hakuna yoyote ambaye yatafuta ilmu alhadithi isipokuwa kwenye uso wake kuna kung'ara. Na kung'ara hapa si rangi, si rangi, sio kwamba weupe, inaweza kuwa mtu akawa mweusi lakini akawa na nuru kwenye uso wake, na mtu mwingine akawa mweupe lakini ukimuona lile sura lake, yani wahisi kwamba huyu ana bid'a bid'a yozifanya. Wallahi watu wa bid'a ukiwaangalia kwenye nyuso zao waona kwamba kuna dhalam, kuna giza, watisha Sheikh. Naweza kumuona ahlu sunna, mtu ambaye yajitahidi kwenye kufuata sunna ni mweusi, lakini mashallah uso wake wapendeza. Kwa hiyo ukifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua hadithi ya pili, naona nitamalizia na hii kwa sababu ni ndefu kidogo. Qala hadathana Abu Ammar al-Husayn ibn Hurayth al-Khuzai qala hadathana Ali ibn Husayn ibn Waqid qala hadathani abi qala hadathani Abdullah ibn Burayda, yani al-Aslami Abu Sahl, qala sami'tu abi Burayda yaqulu jaa Salman al-Farisi ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina qadima al-Madina. Asema alikuja Salman al-Farisi alipokuwa amekuja Madina. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu huwa alikuwa mmajusi, yani babake alikuwa ni mmajusi, akawa amemfungia ndani ya chumba hataki atoke. Kisha siku hiyo akapata nafasi akatoka, akaona manasara kanisani, akapenda dini yao, akafuata, akakimbia kwa babake, akafuata manasara, akawa mfanyikazi wa kasisi. Lakini ukasisi wa kwanza alikuwa mwizi mwizi, yani sadaka za watu yafanya mambo yake, na wako watu wao yani wafahamika ndio mambo yao, yani watajirika kwa sadaka za watu. Na wengine hata maimamu waitisha sadaka, kumbe sadaka nzake yeye. Akawa ni mfanyikazi wa yule kasisi, lakini akawa ni mwovu, hakumpenda. Alipofariki akamsema kwamba huu ni mwovu, alikuwa akikusanya mali zenu. Almuhim, akaenda akalekezwa kwa kasisi mwingine, akaenda akawa kasisi wa pili, mpaka kasisi wa tatu, akawa kazi yake kuzunguka makanisa, ni mfanyikazi wale maaskofu. Mpaka mwisho akaja akanuliwa na Mayahudi. Alipokuwa yuaenda kwa kasisi wa mwisho, njiani alipofika, yule kasisi alipokuwa yuataka kufariki, akamweleza kwamba kuna, siwezi kulekeza kwengine, lakini kuna mtume atatumilizwa Aitwa Muhammad, akampatia alama zake. Miongoni mwa alama aliyompatia ni hii khatamu an-nubuwa. Kwa hiyo akanuliwa na Mayahudi radhiallahu anhu, akaenda Madina. Mayahudi wakamfanyia khiana, manake alipokuwa yuko njiani wataka kuja kwa Mtume, Mayahudi wakamnunua wakamfanyia khiana. Kama walivyo Mayahudi ni watu wa khiana. Hakuna siku Myahudi atakuwa mkweli, siku zote Myahudi ni muongo. Hata akikwambia saini alfajiri usiamini, kwa uongo waliokuwa nao. Wakamnunua Salman al-Farisi, wakamfanya ni mfanyikazi wa shamba. Kisha ndio aliposikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatumilizwa, akaenda kutaka kujua kwamba ni mtume kweli, kwa sababu aliambiwa na wale maaskofu wake alama yake ni kadha na kadha na kadha. Sasa akaenda kwenda kuhakikisha. Hadithi yasema jaa Salman al-Farisi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-Madina bimaida, akamletea meza ya chakula, na alimletea sahani na chakula, yani alaiha rutab, kulikuwa na nini? Tende. Rutab ni zile kabla ya kufika tende, kabla haijakuwa tende ni rutab, yani utaiona yelo huku chini imeiva kama imegawanyika hivi, ile ndio rutab. Kabla hapo ni busar, ina maratib tende, kisha ndio ikiiva kabisa ndio itwa tamar. Kwa akamletea rutab, fawadaaha baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Salman, ma hadha, hii nini? Sio kwamba hajui rutab, haa, yani hili swali kwamba hii nini, kwamba umeniekea kwa nini, yani wanipa ni nini? Ni zawadi ama ni amana umepewa ilete, ama sadaka, hii nini? Faqal Salman akamwambia, sadaqatun alayka wa ala ashabik, hii ni sadaka kwako na kwa masahaba wako. Faqala irfa'ha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iondoe. Fa inna la na'kulu sadaqa, sisi hatuli sadaqa. Yani Mtume na kizazi cha Mtume hawali sadaqa, yani wengine wala, lakini wewe kama wajijua una nasaba ya Mtume, wewe usile sadaqa, waache wengine wale sadaqa, wewe hufai kula sadaqa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama unabii wake ni kwamba wao hawali nini? Sadaqa. Na hizi alizipata katika zile alama alielezwa na wale jamaa zake katika kwamba huyu katika alama zake ni kwamba hali sadaqa. Alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, irfa'aha, iinue, kwamba sisi hatuli sadaqa, akajua hii moja sasa shapata ya kwanza. Fajaa alghad bimithli, siku ya pili Salman al-Farisi akaleta tena zile zile rutab akamletea. Fawada'ahu baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ma hadha ya Salman, akaeka tena. Mtume akamuuliza tena, hii nini? Faqal, akamwambia hadiyatun lak, sasa hii ya leo ni zawadi, nakuletea zawadi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba wake, ubsutu, yani kuleni, kunjweni mikono yenu mule. Akajua hii wala hadia, lakini hawali sadaqa. Kwa hiyo kitu chaweza kuwa kimoja, lakini ile nia yako ndio ikabadilisha ile kitu. Inaweza kuwa mtende zile zile, ukamwambia mtu shika hii ni sadaqa, kama sadaqa kula mwenyewe, lakini shika hii ni hadia, kile kile ni hadia, hiyo kichukua. Kwa hiyo ni nia ya mtu. Thumma nadhara ila al-khatam ala dhahri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha Salman al-Farisi akawa yuangalia ile khatam ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akazunguka kwa Mtume kuichungulia, akaiona. Faamana bihi, akaamini kwamba huu ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana lilyahud, na Salman alikuwa ni mtumwa wa Mayahudi kama tulivyotangulia. Fashtarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikadha wa kadha dirhama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamnunua Salman. Alienda kwa Mayahudi waandikishiane kwamba awapandie mitende, Salman al-Farisi apande mitende, ikikuwa iwe ndio kwamba wamemwacha, ndio kujilipia kwake. Na imekuja kwenye baadhi ya riwayat alikuwa apande mitende 200 Mpaka 300. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wamsaidie. Mayahudi walimwambia sawa, tutakuacha ukipanda mitende 300 mpaka ikawa mikubwa kisha uende zako. Si mchezo, mitende 300. Salman akaanza kupanda, Mtume akaambia masahaba wamsaidie. Hawa akawa, yani kumsaidia sio kusaidia kupanda, kumpatia zile fasail, ile zaitwaje, miche. Wampatia ile miche, huyu ampa 10, huyu ampatia 5. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaiwapanda kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Mwambie nyinyi leteni hiyo miche, Mtume kaiwapanda kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Fagharasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nakhla, Mtume akaipanda ile mitende kwa mkono wake, illa nakhlatan wahida, isipokuwa mtende mmoja tu, gharasaha Umar. Umar ibn Khattab naye akapanda. Kwenye riwaya nyingine imekuja kwamba Salman alipanda. Inawezekana walisaidiana kwenye kupanda mtende mmoja. Mengine iliyobakia yote ilipandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamalat an-nakhlu min amiha, mitende mwaka ule ule ikakuwa ikatoa tende nyingi sana, kwa baraka ya mkono wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam tahmil nakhla, isipokuwa ule mtende mmoja tu ukakuwa kama kawaida. Hii imekuwa kwa sharifu, yani sharaf ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ma sha'nu hadhihi an-nakhla, huu mtende una nini, mbona haujakuwa kama mengine? Faqala Umar, Umar akaambia, ya Rasulullah, ana gharastuha, mimi ndo niliupanda huu. Fanazaaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaung'oa. Thumma au fagharasaha, kisha akaufanya nini? Akaupanda tena. Fahamalat min amiha, mwaka ule ule ukakua ukatoa tende tena sallallahu alayhi wasallam. Na hii kuonesha yani muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtende kutoa matende mwaka huo huo wakati alipoupanda yeye sallallahu alayhi wasallam biyadihi asharifa sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii hadith mahallu shahid ni kwamba Salman alikuja akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile pete ama ile alama ya unabii wake kwenye mgongo, akamwamini kwa sababu hii ni alama ilikuwa imetajwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Imetajwa kwenye vitabu vilivyotangulia kwamba atakuwa na alama hiyo kwenye mgongo wake sallallahu alaihi wasallam. Tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.